Hans awaambie timu gani duniani kila section haifanye usajili. Hans juzi kaongopea watu kuhusu ule mchezaji kutoka section wanaita eh? Nani wanaitwa? Conte. Kawadanganya umma na katika mwamba anakuja kuadhirika duniani Hans Rafael.
Kisugu.
Hans awaambie kwamba wale mabwana zake wakubwa wanaomweka mjini wamefanya kitu ambacho branda kwenye usajili, na ndio maana mpaka leo wanadai ITC hawana.
Basi tumpumzishe sasa.
No, tulia wewe, tulia Mavala, tulia, tulia, niache.
Tuone.
Niache, niache.
Tumeshazungumza Hansi.
Au na unatumika?
Dakika 10 Kisugu. Ah, mimi situmiki Kisugu.
Sasa kwa nini hutaki tuzungumze?
Dakika 10.
Kwa nini hutaki tuzungumzie brand alizozifanya mabwana zake wakubwa wanaowatumu wanaomtuma?
Anatumika kwa hiyo.
Kwa nini hujui?
Mimi sijui. Mimi naona tu maandiko yake.
Unaweza kula supu akili yako ikakaa sawa sawa ya kichwa.
Supu gani Kisugu? Supu ya nani? Ya Jangwani?
Ziko branda zinafanyika kwenye usajili kwenye nchi hii. Hans kama mkweli atoe elimu. Hans ndio ametumika kutengeneza barua kuwapeleka section kuwaambia kwamba hawa mnaowahitaji kuwapa wachezaji ndio waliokupigeni. Wewe barua unayo?
Mimi sina.
Anafanya fitina za kitoto.
Kwa
Tutamwambia na tutasema ukituchokoza hatutakuacha salama.
Naruka naye.
Yeye wamekaa watu wanne katika kuidraft hiyo barua, waandishi wa habari wakiwa wawili, mmoja anaishi maeneo ya Temeke.
Mkongwe.
Wanaandika barua, wanaambia section kwamba hawa Simba ndio waliokupigeni, kwa nini muwape mchezaji? Na ndio maana mpaka leo mchezaji anakataa kusaini kwa sababu wao wameamua moja kwa moja kupeleka hela kwenye klabu bila kuzungumza na mchezaji wenyewe.
Ah, kwa wamewazibia. Wamewazibia.
Leo bilionea anatoka anamwambia watu Simba ilikuwa ya 87, ni kweli. Leo tunazungumzia Simba ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Unaungana na tajiri.
Alafu anasema hakuna chochote kilichofanyika. Ama kweli wafadhilaka wapundaka.
Kwa mtu wa hovyo kabisa. Kisugu, unaona kuna mwelekeo upi baada ya Mo kuzungumza jana?
Ya kwanza nimpongeze sana Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba. Kwa asilimia kubwa ameleta faraja kwa wana Simba. Nilichomuelewa mimi jana mambo makuu matatu. Cha kwanza aliwaambia Simba tulikotoka. Jambo la pili anawaambia wana Simba tulipo. Lakini jambo la tatu anasema target na mipango yetu tunakoelekea.